FKF katika kaunti uliostahili kufanyika hapo kesho umesitishwa na mahakama ya Kitui hii leo. Muungano unaojulikana kama Kenya Football Association KFA ambao uliwasilisha kesi hiyo kortini unadai kuwa una mamlaka ya kuendeleza uchaguzi huo na sio FKF. Zoezi hilo sasa halitafanyika hapo kesho hadi kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Maafisa wa FKF waliostahili kuchaguliwa katika kaunti ni mwenyekiti na naibu wake, katibu, mweka hazina, mwakilishi wa wanawake na mwakilishi wa vijana. Hadi sasa bodi inayosimamia uchaguzi huo bado haijatoa mwelekeo wowote.
Vilabu ni kuwashauri kwamba wa make the right decision, kwa sababu Mombasa ni kaunti ambayo inapenda mpira sana, na sisi kama viongozi wa Mombasa na wa Kenya kwa jumla tunaomba kura zao ili waweze kumchagua Salim Ali Said ndio aweze kutengeneza mpira.
Tuliona hakuna mabadiliko kwa football ya youth. Ndio maana na mimi nikasimama nikasema I believe I will be the change of our football youth.
Changamoto kubwa kwa vilabu vyetu ni ufadhili. Tunatumia gharama nyingi kucheza mpira. Ili gharama zile zipungue, ni lazima tupate udhamini. Ili udhamini uje, lazima kiongozi awe ni mweledi wa kazi.
Na ni chini ya siku 30.